Maimuna sehemu ya 46. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii ya 46 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Sehemu ya 45 tumeishia pale ambapo baada ya Roman pamoja na Maimuna kukutana katika duka la Mangi, Roman anapatwa na hasira baada ya kukumbuka kila ambacho alimfanyia Maimuna. Roman anamchukua Maimuna na kumpeleka polini na kutamani zaidi kuweza kumalizana naye ama kumtoa uhai. Je, Roman atafanikiwa zoezi hilo ama ni nini ambacho atakiamua? Endelea katika sehemu ya 46 ya simulizi hii. Maimuna anaendelea kutuhadithia.
Baba akasema, nakuomba sana mrudishe salama. Najua ni mengi yalitokea nyuma na alifanya, lakini mtoto wangu alipitia mengi sana ya kidunia. Naomba sana msamehe baba, ameanza upya huyo, amempokea Bwana, ameokoka sasa, turudishie akiwa salama. Roman akasema, usijali baba, ndio tuko njiani tunarudi. Akakata simu akasema, ingia kwenye gari. Nikawa nataka kunyanyuka lakini nikawa nashindwa. Alinisogelea akaninyanyua akanibeba na kunipeleka kwenye gari. Alipanda na yeye akaanza kuendesha. Muda wote alikuwa kimya tu na mimi nilikuwa kimya tu na sali zangu kwa kuomboleza, yani machozi tu. Tulifika kwa Mangi pale akasema, unaishi wapi? Nikamwelekeza akanipeleka mpaka nyumbani. Nikashuka kusema kitu akaondoka zake. Mimi nilijikongoja lakini mwili wangu haukuwa sawa kabisa. Niliingia ndani nikakuta mama amekaa chini kabisa, ameshika tama. Baba alikuwa amekaa kwenye kochi lake la mbao. Nilivyowaona nilijisikia raha na huzuni kwa wakati mmoja. Nikasema, wazazi wangu nimerudi. Baba na mama walisimama na kunikumbatia huku wanasali na kumshukuru Mungu. Nilijisikia amani sana, yani nyumba hii ilikuwa ni ya maombi kweli kweli. Mama alinipa maji kisha akasema, kaa mwanangu, tuambie nini kimetokea. Nilikunywa maji kisha nikawasimulia yote. Mama akasema, Mungu ni mwema mwanangu, kwa wakati wake atatenda na huyo baba atakuelewa. Nikasema ameni mama. Basi tulikula pale huku baba akitupa stori. Basi nikasahau kidogo huzuni yangu. Muda wa kulala ulipofika tukasali na kuagana, lakini mimi sikupata usingizi. Usiku huo nikaamua kusoma Biblia na kusali tu kuombea wazazi wangu, Roman na watoto wangu. Kulikucha nikaamka na kwenda kufanya usafi, kisha nikapika chai. Nikamaliza nikaona niwahi kuchota maji sasa bombani ambako ni mbali kidogo na nyumbani. Nilienda kama kawaida nikiwa mnyonge sana, maana sikuwahi kuaga na ile furaha kubwa sana tangia nikute majanga. Basi nilitembea nikachota ndoo kama mbili hivi. Hapo nachota napeleka nyumbani, ila narudi ya tatu. Nikiwa njiani naenda nikasikia kama masikio yangu, mbona masikio yanazima, kuna nini? Nikasafisha na kidole lakini bado yalilia zi. Nikaona acha nitikise kichwa. Nikatikisa lakini ghafla nikaanguka chini. Nilihisi dunia inazunguka hivi. Nikatizama mbele yangu nikaona kabisa dunia inazunguka sana. Hapo hapo nikatupa ndoo chini. Sasa nikataka kama kukimbia lakini sikuweza. Nikajikuta nimeanguka chini kama mzigo. Nilijaribu kujitikisa lakini sikuweza hata kunyanyua kidole changu. Nikakumbuka kusali, nilianza kusali kimoyomoyo. Nilisali nikiomba rehema ya Mungu. Nilisali sana lakini sikujua nini kimetokea. Nilipoteza fahamu, nilikuja pata fahamu nikiwa hospitali kitandani, tena chumba binafsi. Nilitambua kitanda na mazingira baada ya kufumbua macho. Nilijaribu kunyanyuka, mara nikasikia, unataka kwenda wapi Sara? Ilikuwa sauti ya Roman. Nilistuka nikatazama, kumbe alikuwa amesimama dirishani. Sikumuona. Nikasema, nini kimepata mimi? Roman alinitazama kwa huruma sana akasema, ulianguka Sara ukiwa unaelekea bombani. Mtu akakuona akaja kuambia wazazi wako, na mimi muda huo nilikuwa nimefika kwenu, ndio tukakukimbiza hapa. Nikasema asante, Mungu akubariki. Roman akanisogelea akasema, Sara usilie, sawa, kila kitu kitakuwa sawa, usilie. Utalia mpaka lini sasa Sara, mama yangu? Mimi sikujua hata kama nalia, ila nilifarijika alivyoniita mama yake. Nikasema, Roman, mwili wangu hauko sawa na nimechoka sana mimi. Roman akanibusu kwenye paji la uso, nilishangaa. Akasema, usichoke, utakuwa sawa, si unamwamini Mungu? Nikasema ndiyo. Akasema usichoke, atakuponya. Nikasema kwani nina shida gani? Mbona nasali sana, natubu na nimetubu sana, lakini bado mwili wangu mdhaifu. Roman akasema kila jambo na wakati wake, naamini sasa utapona. Sawa mamangu, utapona, utakuwa sawa na Utakuwa mzuri zaidi ya ulivyokuwa hapo awali. Sisi tupo pamoja na wewe Sara, na yaliyopita yote mimi nimesamehe. Naomba tuanze upya, tulee watoto wetu, sawa? Sikuamini alichosema, nikasema kweli unamaanisha? Akasema ndiyo, na kuhakikisha hilo ndio maana niko hapa na wewe mama, watoto wangu. Nilifurahi mno, lakini niliishia kutoa machozi mno. Roman alinifuta machozi mara kwa mara. Mara mama na baba nao wakawa wanaingia. Mama alivyoniona alishindwa kujizuia kulia. Alikumbatia huku akisema, Mungu asante Mungu. Unajua moyo wangu Mungu, nimekulilia na kukuomba katika unyonge wangu huu. Uniambie utanipa mtoto na nitafurahi, lakini sina furaha sababu mtoto wangu mimi hana furaha. Ana maumivu, anaumwa. Ee Mungu, muone huyu mtoto bora maumivu yake na masumbuko yake na ugonjwa wake, unipe mimi basi. Nimeishi vya kutosha, nimpokee yeye angalau afurahie maisha yake. Naishi sana Mungu wangu. Nisamehe kama nakufuru Mungu wangu. Moyo wangu naumia, nisikie na unijibu mimi kwa mwanangu huyu. Mama yangu alilia mno. Sikuwahi ona upendo kama huu mimi juu yangu. Baba na Roman walimshika mama na kuanza kumtoa nje, lakini mama alikuwa akisali na kujiapiza tu. Niliogopa nikahisi mimi nina ugonjwa mkubwa. Basi ndio mama ameniona tu akashindwa kujikaza. Nilitamani sana kujua. Nikiwa na huzuni, wote bado wako nje. Aliingia nesi wa kiume akasema, mrembo umeamkaje? Nikacheka akasema, mbona unacheka mrembo wangu? Nikasema, na nilivyo hivi sijawahi itwa hivyo muda mrefu sana, sababu najua sina urembo mimi, nimechoka, nimechakaa. Yule kaka alinisogelea akasema, Sara, wewe ni mrembo sana na hilo halifichiki, naomba usilie, sawa? Nikasema sawa kaka, naumia na nawaza juu ya huu ugonjwa wangu, maana najua nitakufa tu hivi karibuni. Nilijisemea hivyo ili nimchote huyu nesi ajue najua hali yangu, aniambie ukweli, maana nilijua ndugu zangu hawawezi kuniambia. Yule kaka akasema, nani kasema utakufa? Mbona suluhu imepatikana? Kutanuka kwa moyo sio mwisho wa maisha. Ndugu zako wamefanya utaratibu, unaenda India kutibiwa wiki hii mwishoni. Mshukuru sana Mungu wako kwa hilo Sara. Kuna watu hawana msaada kabisa, wapo tu wanaumwa hawajui hatima yao, na unakuta wana shida kubwa kuliko wewe. Nilishangaa nikajishika kifuani, kumbe nimetanuka moyo na ninaenda India. Kweli hali yangu mbaya, nimekuwa mdhaifu mno mimi. Ee Mungu wangu. Yule kaka akanitazama akasema, Sara, mbona unalia tena na nimesema usilie? Hali yako sio ya kuwa na simanzi hadi ulie. Naomba nyamaza, sawa? Nikasema sawa, lakini naomba kujua hili tatizo langu linatokana na nini, maana sijui hata lilianzaje. Akasema sababu ni nyingi mrembo. Inaweza kuwa mishipa ya damu iliziba, hivyo kusababisha misuli na moyo itumie nguvu sana kusukuma damu, hatimaye shinikizo la damu kupanda, hivyo moyo hutanuka, au ukuaji wa valvu za moyo usio wa kawaida ambao husababishwa na msongo wa mawazo, sonona zinazoumiza moyo au matumizi makubwa ya pombe na dawa za kulevya. Pia inaweza kuwa matatizo ya kurithi. Hivyo sababu ni nyingi mno. Cha msingi sasa ni kupata matibabu, utakuwa sawa. Nikasema asante sana. Basi alinichoma sindano fulani kisha akasema, kwa sasa pumzika, ndugu hawatoingia hadi baadaye. Alitoka. Basi mimi ndiyo mawazo yalizidi. Nikikumbuka mateso yangu kule kwa majini, nikakumbuka kuzimia na maumivu ya kifua mara kwa mara, kumbe nina shida ya moyo. Moyo ndo kila kitu kwa mwanadamu na hakuna kupona, ni nadra. Siwezi ishi na watoto wangu tena, na hawa wazazi na watesa tu. Niliwakuta wanaishi kwa raha, ila tangia nije mimi hawana raha wala amani tena. Lakini kwa nini wahangaike hadi India? Najua wazazi hawa waliniokota tu, hawana uwezo, kwa nini wape mzigo? Hapa nitoroke niende mbali, nikafia huko hata kama ni porini. Ngoja nisubiri usiku niondoke. Niliwaza hivyo. Nilipanga mikakati kichwani hadi nikasinzia. Jioni waliingia wazazi wakiwa na nyuso za tabasamu, lakini tukasali, nikalishwa mtori. Nikajitahidi sana kula ni kuwafariji. Mara akaja mchungaji wetu na walokole wenzetu akiwemo mama Mariola. Tukasali pale, wakanipa pole, kisha wakaondoka. Baba akasema, mwanangu, kanisa limekuwa msaada sana kwa hizi wiki mbili umelazwa hapa. Nilishangaa sana, yani nimelazwa wiki mbili kumbe. Nikajikaza nikasema, Mungu awabariki sana. Najua wanakuja sababu yenu. Mmekuwa baraka kwa kanisa, wazazi wangu. Nawapenda sana na Mungu awabariki sana. Mama akasema, ameni mwanangu, lakini hawa wanakuja sababu yako mpendwa.
Kanisa linakupenda sana, umekuwa msaada, mshauri na binti mwenye hekima sana. Kila mtu amefika kukuona, japo ulikuwa huwaoni. Pia baba wa watoto wako amekuwa msaada sana, amelipia kila kitu hapa na amesema kesho ataleta watoto wako wakusalimie vile umeamka. Mimi kusikia hivyo tu moyo uliuma, yani awalete wanione nikiwa mdhaifu hivi, halafu siku chache nife, niwache na simanzi kama wazazi wangu walivyoniacha. Hapana, bora waishi bila mimi, bora wasinione, waendelee kuishi tu kwa kusimuliwa. Mama akasema, mwanangu usilie na mbona hujafurahi, hutaki kuona watoto wako? Nikasema hapana mama, nafurahi sana, sema tu nimepata picha itakuwaje, maana sijawahi kuwaona siku nyingi sana. Mama akasema kila kitu kitakuwa sawa. Nikasema amen. Basi tuliongea mengi huku mimi nikiwa na washukuru sana kwa kila jambo. Nilijua na waaga hawatoniona tena. Mida ya saa 2 kasoro wakaondoka. Basi mimi nikajaribu kuamka maana sikuwa na drip. Nikaenda chooni nikarudi, nikaujiona kutembea naweza. Nilitulia kitandani nikisubiri walale. Mida ya saa 4 nesi alikuja kunipa dawa za kumeza, mimi nikajifanya nimemeza, kumbe nimezirunda tu mdomoni. Alivyotoka nikatema nikatupia huko, maana midawa ni mingi mno. Mida ya saa 5 nikaona kuna ukimya umetawala, hivyo nikashuka nikachukua nguo kwenye kibegi. Kulikuwa na gauni, sweta na vitenge. Nikavaa gauni na sweta, nikavaa na vitenge, nikatoka. Nilitazama kwa manesi nikaona wako busy kumhudumia mgonjwa kule kwa watu wengi. Naona alizidiwa, mimi nikafuata korido lingine. Huyo nikatoka wodini, hapo hospitali sioni. Nikakumbuka tulikuja muona mtu na mama siku moja. Tukaenda kwenye huduma ya dharura, ndiko kuna geti. Hivyo natakiwa niende huko. Hapo nimejitanda kweli kweli. Nilimwona mkaka mmoja na kibegi, nikaona nimuulize, akanielekeza vizuri. Nikafika kweli, niona geti, nikaelekea getini, lakini sijui mlinzi alisinzia, mimi sikumuona pale. Nikapita kiulaini, nikashika barabara sasa upande mwingine ambako hauelekei mjini. Nilitembea sana huku nikiwa nimechoka sana na moyo unaenda mbio kweli. Nilijikaza nikiwa natembea, mara nikasikia msonyo mkali. Wakati huo huo sioni mtu. Niliogopa, mwili ulisisimka, nikasimama. Mara nipigwa kibao kikali cha uso na mtu nisiyemuona. Nilipepesuka ghafla, nilimulikwa na mwanga mkali hadi nikapoteza uwezo wa kuona, wakati macho yangu yalizoea giza. Nilianguka chini, lakini kabla sijatua chini nilidakwa na mtu sikumjua. Akasema, Sara, kwa nini unakuwa mkaidi? Lakini alikuwa ni Roman. Nilistuka, akasema, sasa unaenda wapi? Umetoroka hospitali, hali yako sio nzuri, kutembea usiku na ni hatari jamani. Mimi nilikuwa nalia tu, na hapo ndio nikajua ni mwanga wa gari ulimulikwa, lakini kibao je? Nikasema, Roman, ulisema umenisamehe, ndio unipige sasa? Roman akasema, Sara, mbona mimi sijakupiga jamani? Nimefika hospitalini haupo, nikatoka kukutafuta, ndio nikaambiwa na kijana mmoja wa boda boda, kaona mwanamke kajitanda vitenge, kaelekea uelekeo huo. Nikawa nakufuata, nikakuona umesimama umeshika tama, unataka kuanguka, nikakuwahi Sara. Mimi nikasema basi yameanza tena Roman, tena yameanza. Akasema nini tena? Ikabidi nimsimulie. Akasema haiwezekani Sara, wewe ni mtu mwingine, hayo hayawezekani kabisa. Ukiyataka kama ulivyofanya sasa hivi kutoroka ukielekea mapolini, huoni kama uko kwenye mtego wa shetani na ndio unawapa tena nafasi mapepo? Nikasema sasa unataka nifanye nini mimi? Maisha yangu yameisha, natesa na kusumbua watu, nina ugonjwa wa moyo, sitopona. Wanahangaika niende India kweli, najua hela hakuna. Mimi nataka nikafie mbali, sina faida Roman, niache niende. Roman akasema, Sara, hapana, acha kuwa mbinafsi, unachofanya unakosea sana wewe. Hivi si umeokoka wewe? Lakini mbona huachi ubinafsi wa kujifikiria wewe tu? Hii tabia sasa imekuwa kilema. Ulinisaliti kwa kujifikiria wewe tu Sara, hukufikiria watoto na mimi. Leo unataka kujiua, hufikiri wale wazazi wanaohangaika na kuumia juu yako. Hawalali, wanakesha kuomba, wamefunga kavu saba yako. Bado kuna kanisa limejitoa kukuchangia ukatibiwe, na bado watoto wako wanakuhitaji sana mama yao. Hawajawahi acha kukutaja, na bado mimi hapa Sara nakuhitaji bado maishani, tulee watoto wetu. Kwa nini wewe unakata tamaa, unajiwazia wewe? Mungu kakupa nafasi ya kuishi mara ngapi? Aliyekuambia ugonjwa wa moyo hauponi ni nani? Yaani umeteseka duniani, unataka uteseke motoni kwa kujiua? Mbona ulokole wako na kujiua Biblia hakusaidii kukata tamaa? Humwamini tena Mungu anayekutengenezea ushuhuda kwa unayopitia?
Naam, hiyo ni sehemu ya 46 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Ili kufahamu nini ambacho kilijiri, usikose kufuatilia sehemu ya 47 ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.